Kwa Robertinho plan B ni kwa Moses, lakini wakati mwingine anakwenda, yani anahitaji kumwona Moses ana turn up kwa kumuonesha kwamba anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza hata kama unanipa dakika chache za kucheza. Kwa hiyo sidhani kama anambania nafasi au nini, lakini kwa kiasi kikubwa unaona kabisa kwenye mechi ambazo Simba inacheza kocha anamhitaji mchezaji ambaye atakwenda kucheza kwenye 18 yard ya timu pinzani na wale ambao wanamzunguka kuwa comfortable kuweza kutengeneza nafasi kwenye eneo hilo.
Sawa, tumeona ni alama tatu kila mchezo mnyama anakusanya. Sasa kituo kinachofuata ni wanakwenda kukutana na mtani wao. Wote wanazihitaji alama tatu. Tunakwenda kutazama dabi ya namna gani kwa msimu huu?
Unajua kuna dabi mbili. Yaani ni dabi ya Simba na Yanga. Alafu kuna dabi ya Amerika Kusini. Nilisema jana. Dabi kubwa zaidi Amerika Kusini ni Brazil na Argentina. Simba ina Brazil, Yanga ina Argentina. Yaani ndo dabi kubwa zaidi ya Amerika Kusini. Na ni mahasimu wakubwa kabisa kwenye soka. Yaani hakunaga urafiki wa Brazil na Argentina inapokuja kwenye swala la watu wanatetea nchi zao. Kwa kiasi kikubwa unaona kabisa shauku ya Miguel Gamondi kurekebisha makosa ambayo aliyafanya kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii Tanga. Kwa Robertinho rekodi yake inajieleza dhidi ya wananchi, ushindi kwenye mechi tatu nafikiri, sare moja ambayo ilipatikana pale Tanga. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo dabi ziko mbili kwa mwananchi kutaka kuvunja ambacho kilifanyika kwa msimu uliopita. Mnyama alichukua pointi 4 pale, lakini na yeye kuhakikisha kwamba analipa kisasi. Lakini pia mechi za watani wa jadi tunazijua ni ngumu kuweza kutabiri moja kwa moja kwamba kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Simba walishikilia bomba kweli kweli pale Tanga, shikilia sana bomba. Mwisho wa dakika 90 ikawa pacha penati, mnyama akabeba ngao. Tunasubiri kuona kama watashikilia bomba na hapa au wataamua kupishana au itakuwaje. Yaani Simba kitu pekee ambacho wako nacho na matumaini makubwa kwenye dabi ni Robertinho. Yaani ndiye mtu ambaye amekaa anaiona picha ya mechi, yani kwamba mechi Yanga wakifanya hivi mimi nasukuma kete hapa, kete kiwekwa huku mimi nafanya hivi. Yani ni kitu ambacho Robertinho yeye anakiona. Na kocha alikuwepo pia wa Yanga leo hapa, Miguel Gamondi. Kwa huenda na yeye alikuwa anaangalia kwa namna gani ambavyo anaweza kuipanga timu yake, kujua Max Nzengeli atafanyaje, Aziz Ki atafanyaje, Pacome atafanyaje, kina Mudathiri watafanyaje kuweza kuwakabili Simba. Kwa hiyo unaona kabisa ni mechi ambayo itakwenda kuwa kali na naamini inaweza kuwa moja ya mechi bora sana za dabi kuwahi kutokea.
Wastani wa Simba kuruhusu magoli. Mara ya mwisho nafikiri mchezo na Coastal Union walitoka na clean sheet. Baada ya hapo kote ulifuata wanaruhusu magoli. Inatishia namna gani ushindi ambao wanaupata?
Simba hawajapata clean sheet kwenye mechi sita mfululizo. Sita mfululizo Simba hawajapata clean sheet ukijumlisha na mechi za kimataifa, yani michuano yote. Nafikiri ina athari kubwa sana kwao, hasa pale ambapo unawapa pressure. Nafikiri wengi wana react Simba wasipokuwa na mpira, wengi wanatoka kwenye structure yao. Wachezaji wengi wanakuwa hawapo kimuundo kwenye maeneo yao sahihi. Kwa hiyo unakuta kuna space kubwa sana ambayo inatengenezwa. Magoli yao mengi ambayo wanafungwa ni baada ya timu pinzani kuupata mpira kutoka kwa Simba yenyewe. Mohamed Hussein utamkuta yuko juu, Kapombe utamkuta yuko juu, au kaingia ndani space inapatikana, au Chemalone alienda sijui kuziba sijui kuclear sijui wapi, kuna space kubwa inapatikana, zinapigwa pasi ndani, inawekwa pressure, watu wanafunga. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi. Wakati mwingine tatizo huwezi kuliondoa mara moja, unahitaji kufanya kazi kubwa zaidi kuweza kuondoa tatizo, na inawezekana kocha hapendi kuona hicho kitu kinatokea, yani labda hapendi kabisa kwamba kuona timu yake inaruhusu mabao, lakini anatakiwa kutafuta muundo au mfumo sahihi wa timu yake kucheza na wachezaji wasifanye makosa ambayo yataweza kuwafanya wapinzani kuwa comfortable pale ambapo Simba inakuwa inapoteza mpira.
Wakati wa staili ya namna hii unapokwenda kukutana dhidi ya timu yenye washambuliaji hatari, bila shaka inamfanya mwalimu anakuwa macho zaidi.
Yeah, ndio maana nimesema dabi au mechi ambayo inahusu timu ambazo zina uhasimu, huenda Simba wakatana kwa kiasi kikubwa sana. Unajua ni mechi ambayo hauhitaji kuwa na hamasa kubwa, yani ni mechi ambayo mchezaji mwenyewe inamhamasisha kwamba tarehe 5, tarehe 5, yani unajua ile tarehe 5, yani kwa upande wa wananchi Max tarehe 5 wale, yani wale tarehe 5 Huku upande wa Simba Baraka tarehe 5, yani ni mechi ambayo tayari inakuhamasisha mchezaji mwenyewe, unahamasika kwenda kufanya kitu kikubwa uwanjani. Kwa hiyo kocha mara nyingi makocha hawahitajiki kuwa na vitu vingi sana vya kuzungumza na wachezaji, lakini kwa kutazama unaona kabisa kwa Robertinho atajaribu kupambana kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha timu yake inakuwa bora bora zaidi pale ambapo wanakuwa hawana mpira.
Bila shaka namna ambavyo walishikilia bomba kwenye mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans inaweza ikawa assignment ya kwanza wanapokwenda kucheza tarehe 5.
Inawezekana mnyama ameshacheza mechi, ameshikilia bomba Misri kule dhidi ya Ahly, wakaitafuta opportunity wakaipata, wakascore, lakini makosa tena yalitokea. Huenda wasishikilie bomba dhidi ya Yanga, watu wakaamua bwana, hii mechi kama unapandisha fedha tu, ukija na kuja, ukija na kuja, ukija na yani zile unajua zile ukija na kuja, mwishowe unashangaa mwenye magoli mengi ndo kashinda. Kwa hiyo ndio maana nimesema mechi kwa upande wa Simba, mashabiki wa Simba wao wanaamini mechi ipo kwa Robertinho, yeye ndo anajua kete gani ambayo ataitumia kabisa. Yani unaweza ukashangaa hii mechi Robertinho tarehe 5 akaanza na viungo wote watatu pale, Ngoma, Mzamiru, Kanuti. Unaweza ukashangaa siku yani siku tu katibuka, yani kwamba leo kazi inaenda kufanyika. Au anaweza kacheza na kiungo mmoja, labda tunacheza na kiungo mmoja, tuna overload eneo la kushambulia. Kwa sababu Yanga ni wazuri sana jinsi wanavyotoka, labda nao tuwalazimishe kufanya makosa wasije kwenye eneo letu, sisi tuwe na watu wengi mbele. Kwa hiyo kila kitu mashabiki wa Simba wanakiona kwamba Robertinho ndiye ambaye ameshikilia hatima yao ya furaha dhidi ya wananchi. Yanga furaha yao ipo kwa Miguel Gamondi, kwamba Miguel Gamondi kocha ambaye tayari ameshafanya makubwa ndani ya Yanga kwa muda mfupi, wanamwamini kwamba anaweza kufanya kitu kwenye mchezo.
Tunaamini kwenye michezo ya namna hii, nje na mbinu za mwalimu, lakini wachezaji wenyewe ndani ya uwanja kuna wakati wanakwenda kuiamua mechi. Ukitazama hivi dabi kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza michezo 7, ya Simba wamecheza michezo 6, unaiona ikiamuliwa kwenye maeneo gani?
6. Unajua kila kitu unakihitaji kuwa perfect, kuanzia kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la kiungo mpaka eneo la kushambulia. Yani kocha anahitaji kuwa, yani wachezaji wanatakiwa kuwa perfect kwa 100% na ikiwezekana zaidi, kwa sababu ni mechi ambayo ina tension kubwa. Kwanza mazingira ya nje ya uwanja, kama mchezaji yupo vibaya kisaikolojia inaweza kumuathiri kwa kelele, kwamba yani unajua tena dabi ambavyo ipo, maneno kutoka huku kwenda huku, huku kwenda huku. Mchezaji mwingine hajawahi kucheza kwenye mashabiki, anaweza kaingia hapo upande mnamzomea, upande unamshangilia, mtu anachanganyikiwa, anashindwa kwenda kuonesha vitu. Wachezaji wakubwa wanazipenda mechi za namna hii. Yaani hizi wachezaji wakubwa wanapenda mechi kubwa. Kwa hiyo naamini kila mchezaji anatamani kucheza mechi ya namna hii.
Mimi nikushukuru sana Hinjo.
Nashukuru sana.